Bwana, yale uliyokwisha kuyatamka Bwana, kila neno ulilolisema halitadondoka. Yote uliyoyatamka yatakuwa kama ulivyosema Bwana, na jina lako litainuliwa kupitia ulilolisema, maana neno lako limebeba uhai, neno lako limebeba uzima, neno lako limebeba utukufu wako. Hey, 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 hey. Yatakuwa, yatakuwa, hey, hey, hey. Yeah. Haleluya. Bwana Yesu, hayatakuwa ya bure maneno yako. Haitajalisha ni kwa kiwango gani yatadharauliwa ndani ya mwanadamu. Haitajalisha ni kwa kiwango gani yataonekana kwamba si kitu ndani ya moyo wa mwanadamu. Lakini kwa sababu ulisema mambo yote yatapita, lakini neno lako halitapita. Kila ulichokitamka kitakuwa. Mbona tumeshaanza kuyaona uliyoyatamka, na yale yaliyosalia Bwana hakuna litakalopita. Yote uliyosema, ulisema enendeni mkaihubiri Injili, ulisema enendeni mkawafanye wa mataifa kuwa wanafunzi wangu, ulisema twende tukatangaze kweli yako, ulisema kwamba tutoke tukaende huku na huku, na hayo hayatakuwa ya bure. Maana hata ulisema watumishi wako mitume hawatamaliza kuizunguka miji kabla wewe hujafika, kwa sababu ulijua kwamba ulichokiacha mikononi mwao wataachilia kijiti mikononi mwetu. Na ni kweli Bwana, kabla hatujamaliza miji, kabla hatujamaliza nchi, kabla hatujamaliza Bwana kuizunguka miji na nchi na mabara, wewe utakuwa umeshatimiza neno lako, maana utakuwa umeshakuja na kuchukua kanisa lako Bwana. Uinuliwe peke yako na stahili heshima zote, kwa sababu wewe ni Bwana. Utukuzwe uliyetukuka, kwa sababu wewe ni Bwana. Niko mbele zako asubuhi ya leo kukuinua wewe unayestahili. Neema yako ikatoshe kwetu, ambaye Bwana umetupanda mahali hapa siku ya leo. Wacha ukainuliwe peke yako asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo, tunapojiweka wakfu mikononi mwako katika session hii ambayo tunakwenda kujifunza kutoka kwako, jina lako likainuliwe, mtakatifu unayeishi na kudumu milele yote. Ninakushukuru kwa kunipa neema ya kusimama katika madhabahu yako asubuhi ya leo. Nashukuru kwa kuwaweka watoto wako mezani pako kwa ajili ya kutulisha, na neema yako ikatoshe iwe pamoja nasi sasa na hata milele. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Na tuandae mioyo yetu kwa yale ambayo yaliyoko mbele yetu. Na neno letu la utangulizi linatoka kwenye kitabu cha Mithali. Niko kwa ajili ya kuandaa moyo wangu na wa kwako, kwa sababu tunajiliwa sisi na mioyo yetu, basi tuiandae. Mithali 16 mstari wa kwanza na wa pili, itasoma wa kwanza. Biblia inasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Neno hili tunalijua sana na tumejifunza sana. Basi na tusikie Mungu anasema nini katika kuandaa mioyo yetu kupitia andiko hili asubuhi ya leo. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Moyo wa mtu huandaliwa. Moyo kama moyo jinsi ulivyo, hauwezi kuenda, kutembea, hauwezi kubeba kile ambacho, maanake moyo umeandaliwa na Mungu kwa ajili ya kuhifadhi. Na ili uweze kuhifadhi yanahitajika maandalizi yangu mimi mtu.
Maandalizi yangu ndio yataweza kuhifadhi. Na wewe mbona uandiki? Una kitabu? Unacho? Kuna mtu ambaye hana kitabu? Yaani muulize hivi ili asaidiwe katika nini? Asimiss point. Kuna mtu ambaye hana mahali pa kuandika? Ama tuko nao sote? Amen. Basi tuendeni. Moyo wa mwanadamu unaandaliwa. Na huu moyo, kama nilivyosema, Mungu aliuandaa moyo tangu mwanzo kwa ajili ya kubeba yale yatokayo kwake. Na moyo huu uliandaliwa kwa kuwekewa uwezo wa kubeba mambo yake Mungu. Tunazungumza habari ya uumbaji wa kule mwanzo sasa, kwamba Mungu kwa nini tuna moyo? Ni kwa sababu una kazi ya kufanya, na ile kazi ya kufanywa na moyo iliandaliwa na yeye mwenyewe. Ni kama vile alivyoniandalia macho kwa ajili ya kuona, kinywa kwa ajili ya kusema na kula na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo inapofikia mahali siwezi kusema, ndio maana naitwa mlemavu, kwa sababu kinywa changu kimepoteza uwezo wa kufanya kile ambacho kinywa kilikusudiwa kufanya. Na ninapokuwa sioni, ina maana mimi ni mlemavu, kwa sababu macho yangu yamepoteza uwezo wa kuona, wa kufanya kile ambacho yalikusudiwa kufanya, na miguu na mikono hali kadhalika. Sasa na moyo pia hali kadhalika. Mungu wakati anaumba mtu aliuandaa moyo kwa kusudi lake, kwa sababu yake, na kwa jinsi ambavyo moyo ule utakavyoweza kubeba yatokayo kwake. Kwa hiyo capacity, uwezo wa moyo unalingana na yale ambayo Mungu amekusudia kuyaachilia kwenye moyo huo. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Uwezo wa moyo uliwekwa ama uliandaliwa kulingana na yale ambayo Mungu alikusudia moyo huo ubebe. Kwa hiyo moyo wa kila mtu kwa jinsi ambavyo ulivyoandaliwa na Mungu ni kulingana na yale ambayo ameyakusudia yaingie ndani ya moyo huo ili yabebwe. Sasa yakishabebwa ndipo yafanyiwe kazi. Yakishafanyiwa kazi ndipo utekelezaji uingie kwenye, yani utendaji ufanyike, kwa maana mtu anaingia sasa kwenye utekelezaji, na yeye kama mtu ama mimi kama mtu sasa ndipo pale nitakuja kuhesabiwa kwa matendo yangu. Lakini tunaposema habari ya matendo, kuhesabiwa sio kwenye neno, kuhukumiwa kwa maneno, vinywa, matendo na kadhalika, hakuna mahali matatizo yameanzia yameanzia kwenye maeneo hayo. Kama ni kutembea siwezi, yani naweza kuwa na miguu yangu miwili lakini mimi mvivu. Lakini yote hayo yameanzia kwenye nini? Kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yameanzia kwenye moyo. Kwa hiyo chanzo cha matatizo ya mwanadamu ni moyo. Ni moyo. Kwa nini ni moyo? Moyo ulitamkika kwamba una ugonjwa wa kifo, wa mauti. Una ugonjwa wa mauti, yani ugonjwa wa kufisha, kwa sababu mwanadamu hajaweza kuuandaa ule moyo kulingana na yale maandalizi ya Mungu ya moyo huo wakati alipofanya moyo huo uwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoangalia vitu vya namna hii sasa ndio tunakuja kukuta kwamba kuna mahali mimi mwanadamu napishana na Mungu, na ninapopishana na Mungu yanakuwa yale ya Mungu hayawezekaniki kutekelezeka kupitia mimi, kwa sababu kuna mahali mimi sijafanyia moyo wangu maandalizi. Naweza nikawa mzuri sana wa kuitika, naweza nikawa mzuri sana wa kusema ndio nitafanya, lakini kama moyo haujafanyiwa maandalizi na mimi, moyo huu hauwezi kucontain, hauwezi kubeba yale ambayo Mungu ndio alifanyia moyo huo maandalizi, kwa sababu kile ambacho Mungu amefanyia maandalizi na moyo, yani moyo uliofanyiwa maandalizi na Mungu wakati wa uumbaji, alafu mimi kama mtu natakiwa nifanye maandalizi na moyo, niufanyie moyo wangu maandalizi, alafu niukutanishe sasa, ndipo kinachotoka kwa Mungu na utayari wa moyo wangu, ndiyo sasa kitu kinaweza kikabebwa na kikafanyika.
Lakini kinyume na hapo haiwezekani, kwa sababu viungo vyote vya mwanadamu haviwezi kufunction, haviwezi kutenda kazi kama moyo hauko sawa. Moyo kwanza unatakiwa ukae sawa, ndipo mambo mengine yatafanyika ili kusababisha kile ambacho kilikusudiwa kiweze kufanyika. Kwa hiyo tunapozungumzia ulemavu wa mkono, ulemavu wa macho, ulemavu wa miguu, ulemavu wa mdomo, ulemavu wa masikio, sizungumzii mtu aliyevunjwa miguu hawezi kutembea. Sizungumzii kiguru, yaani mtu ambaye anatembea hivi ama ndo anatambaa kule chini. Sizungumzii hao. Ninazungumzia mtu mzima mwenye miguu yake miwili inatembea, lakini huyu mtu miguu yake haiwezi kufunction, haiwezi kufanya kazi. Nazungumzia mtu mwenye macho mawili anayeona lakini hawezi anatazama lakini hawezi kuona. Ninazungumzia habari ya mtu mwenye masikio mawili ambaye hawezi kusikia. Masikio hayo yanaweza akasikia kila kitu huku duniani, lakini haiwezi kumsikia Mungu. Miguu hiyo inaweza ikatembea kwenda kila mahali, hakuna uchochoro, miguu hii inaweza kushindwa kwenda, lakini haiwezi kwenda mahali Mungu anataka niende. Na mikono inaweza ikabeba, ikagusa, ikashika kila kitu ambacho kiko huku duniani, lakini haiwezi kugusa na kushika kilicho cha Mungu. Hiyo ndio ninayozungumzia. Na kinywa kinaweza kikasema kila kitu. Atatukana mtu matusi, atagombana, atapiga kelele, ataongea kila kitu, kila kitu ataongea, lakini hawezi kusema yatokayo kwa Mungu. Huyu ndio mlemavu ninayezungumza habari zake sasa. Mlemavu huyu anatokana na moyo ambao hajauandaa, kwa maana ni moyo ambaye haujaandaliwa na mtu. Lakini Mungu alishauandaa moyo huo, kwa sababu Mungu alipomuumba mtu alimuumba mtu aliye mkamilifu. Hakumuumba mtu ambaye ni yuko hivyo. Ndio maana hata Musa wakati Mungu anamtuma kwenda kwa Farao, Musa alitetea ule udhaifu wa mwilini, lakini Mungu akamwambia ni mimi ndio nimewafanya hao mabubu na nini, mimi ndio nimewafanya. Wacha wewe unasema una kigugumizi. Kuna mtu asemi kabisa, lakini nikisema nenda, na kama moyo wake alishaufanyia maandalizi ya kwenda, wakati nimesema nenda, akifika pale ni mimi nitafungua kinywa chake. Hata kama kilikuwa kizungumzi, ni mimi nitafungua. Hata kama alikuwa haoni, ni mimi ndio nitamfanya aone, ili aweze kufanya kile ambacho nilimwambia aweze kufanya. Sasa tuna walemavu wa aina mbili. Kuna ulemavu wa kiroho ambaye ndio huu ambao tunauangalia, lakini tuna ulemavu wa mwilini. Huo wa mwilini tuachane nao, lakini wa rohoni, kwa sababu mtu anaweza kuwa mlemavu wa kimwili lakini moyoni alishafanya maandalizi yake, kwa hiyo ana utayari wa moyoni. Ni nani alikuwa anatushuhudia akituambia kwamba kuna mtu amekaa kwenye stesheni ya mwendo kasi, ni kipofu, lakini alikuwa anahubiri? Nani alimtuma yule mtu? Alimsikia Mungu akisema. Utayari ulitoka wapi mpaka akaenda akakaa kwenye station alafu akaanza kusema? Ni moyo ulioandaliwa na yeye. Lakini moyo ambaye haujaandaliwa na mtu, akiambiwa nenda hapo station ukakae, kwanza ataanza kuzunguka ile station yote, ataanza kuangalia mambo yanayofanyika pale, ataanza kujiangalia na yeye, atazunguka kwenye maisha yake, atazunguka kwenye hadhi yake, atazunguka kwenye kila kitu anachoweza kuzunguka. Ndio maana nikasema kwamba moyo ambaye haujaandaliwa unaweza ukazunguka kila mahali, miguu inaweza kuzunguka kila mahali. Na katika kuzunguka kwake katika ulimwengu wake huo akitafuta, je, mimi naweza kukaa pale ama mimi siwezi kukaa pale? Huo ndio moyo sasa. Kwa sababu miguu mtu huyu anaweza, kwa sababu anatembea. Kinywa anaweza kwa sababu anasema. Lakini moyo ambaye haujaandaliwa ndio unamfanya yule mtu aone kwamba haiwezekani, mimi siwezi kwenda. Kwa nini? Naomba mtu azime hiyo simu. Kwa nini? Kwa sababu yeye utayari haupo, na kama utayari haupo, anatakiwa kwanza aanze kuuandaa moyo wake. Ndio sasa Bwana anatupa tuweze kufahamu kwamba moyo unaandaliwa. Andiko hili limekuwa ni jepesi sana kulizungumza, lakini limekuwa na uzito kwenye utekelezaji. Watu wamelinena sana, maandalio ya mtu, nini, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Jawabu la ulimi ni la Mungu. Ni rahisi, maneno ni marahisi, lakini tunapofika kwenye utekelezaji, hapo ndipo tunapogoma, tunapogota, tunapofika kwenye ukuta ambao kuvuka inakuwa ni ngumu. Kwa nini inakuwa ni ngumu?
Kwa sababu shetani alichofanya, kitu cha kwanza, shetani hakuharibu mtu miguu wala mikono wala nini, aliukamata moyo wa mtu. Akijua kabisa nikiushika moyo wa mtu nikawa nao, mtu huyu hata akatembea akapiga mbio namna gani, hawezi kufikia mahali pa kufanya alichotakiwa kufanya na Mungu, hata kama inamuhusu maisha yake, bado hataweza kufikia hatua ya kufanya, kwa sababu mimi nimekamata chanzo cha uwezo wake yeye wa kufanya ama wa kutenda. Na chanzo cha uweza wa mtu kutenda ni moyo. Hata kama unataka kwenda mahali, wachana na mambo ya Mungu, unataka kwenda mahali alafu moyo wako ukagairi, huwezi enda, utarudi utakaa. Unataka kufanya kitu, moyo ukagairi ukakataa, unasema mimi siendi, moyo wangu umekataa. Kwa hiyo moyo umebeba kitu kikubwa sana, ndio maana yani niseme ni kama ufunguo wa utendaji wa mwanadamu katika maeneo yote ya kimaisha. Sasa upande wa shetani ufunguo ulifunguliwa bustani ya Eden. Na kama upande wa shetani mtu hajafunga ule mlango ama ule ufunguo aliofungua shetani, sijui nani aniletee ile bodi hapa eti, kwa sababu si tuko darasani jamani. Hebu nisaidieni Musa. Ile ufunguo ambao umefungua wakati ule wa mwanzo pale bustani ya Eden, kama ufunguo huo haujafungwa, kama ufunguo huo haujafungwa, huo ufunguo ndio unaomtesa mtu ambaye anayeshindwa kila leo kusimama kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini ninazungumza na mtu hapa kwa sababu Mungu hawezi kulileta neno. Nimemsihi Mungu sana nikasema hata kama milango system imekamatwa huko kwa shetani, sasa wewe ulisema tunakuhitaji wewe, sasa sema na sisi wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akanipa hili neno, akanifundisha asubuhi hii, na ndiyo hili tunasema kwamba moyo wa mtu huandaliwa, lakini mtu amezoea kusema bila kuandaa moyo. Ninaposema kabla ya kuandaa moyo wangu, haina maana nitatenda. Ndiyo maana vitu vingi huwa vinaishiaga njiani, vinaishia njiani kushindwa kukamilika, vinaishia njiani kushindwa kutekelezeka, kwa sababu moyo haukuambatana na maamuzi ambayo yalitokana na usemi. Maamuzi hayatakiwi kutokana yatoke kwenye usemi. Maamuzi yanatakiwa yatoke kwenye nini? Kwenye moyo. Ndio maamuzi yanatokaga hapa, ndio yanatoka. Sasa na hapa shetani ashaweka ufunguo wake. Shetani ashaweka ufunguo, ameloki. Sasa akiloki pale na maamuzi ya rohoni ya kwenye moyo yakakosekana, ina maana huu moyo lazima ufunguliwe, kwa sababu moyo uliolokiwa hauwezi kuandaliwa, hauwezi kuandaliwa, hauwezi kuandaliwa. Kwa hiyo kumekuwa ama mwanadamu, kawaida mwanadamu, ama hata sisi, maana Bwana anasema na sisi kanisa na watumishi wa Mungu, sisi ambao ni watumishi wa Mungu, watumishi wengi, na sisi ambaye tuliokoka, watumishi wengi na watu wengi tumekuwa na mazoea ya kusema. Kusema sio kutenda. Kusema sio kutaka kutenda. Kutaka kutenda kunatokana na moyo. Kutaka kutenda kunatoka kwenye moyo. Na kama kutaka kwangu hakujabeba utayari, kwa sababu ufunguo wa kufungua ule moyo umefungwa, moyo umekuwa locked, ina maana kwamba kutaka kwangu kutakosekana. Ndio maana Wafilipi anasema pale ile sura ya 2 mstari wa 16, basi na tukatendee kazi wokovu wetu. Maana yake ndiyo hiyo. Hata wokovu tu kuishi, wachana na mambo ya utumishi, karibu mtumishi wa Mungu. Hata kwenye kutendea kazi maisha ya wokovu tu, ondokeni kwenye mambo ya kwenda kuhubiri. Mimi Helena nimeokoka, nawezaje nikayaishi maisha ya wokovu kama lock imewekwa pale? Haiwezekani. Ndio maana neno hili la kwenye Wafilipi limekuwepo Neno hili limekuwepo kwa sababu kuna watu ambao mioyo yao ina lock, na kwa sababu ina lock basi hawezi kufanyia kazi yale aliyotakiwa kuyafanyia kazi. Anasema mstari wa 12, basi wapendwa, wa Filipi 2, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilivyo, sio, sorry, nitarudia, si wakati mimi nilipokuwepo tu. Paulo anawaambia wale watu, kutii kwenu hakukuonekana kwa sababu mimi niko na nyinyi, ni kwa sababu mioyo yenu imefunguliwa. Moyo ukifunguliwa hauhitaji mtu awe na wewe ndio ufanye. Moyo ukifunguliwa hauhitaji kuonekana na mtu kwamba umefanya, wala hauhitaji kusimamiwa na mtu, kwa sababu moyo uliofunguliwa hauna lock. Ule moyo unajisimamia wenyewe kwenye kutekeleza, na mimi sitahitaji kiranja wa kunisimamia. Sasa leo tukiangalia ndani ya kanisa la Kristo kuna matatizo, na matatizo haya yanatokana si na kitu chengine, ni kwa sababu watu mioyo yao iko na lock. Lock iliyowekwa kule bustani ya Eden haijafunguliwa. Watu walikiri na kinywa kwenye maneno kwamba nimeokoka, naokoka, nimekubali kuokoka, lakini moyo hakukubali ukafunguliwa. Sasa moyo ambao unaokubali kufunguliwa ni ule unaomkiri Bwana kwenye moyo kwamba niweze kuhesabiwa haki, naamini kwenye moyo. Sasa ile ni hatua. Hatua ya ukiri ni ya number 1, alafu hatua ya kuamini ndio number 2. Sasa kuamini ndio kunamfanya mtu aweze kutekeleza, na kuamini, siamini kwenye masikio, ninaamini kwenye moyo, kwamba kile ambacho nilichokipokea kwenye masikio kimeshuka kwenye moyo, moyo ukaamini hiki ndicho, na moyo ukiamini hiki ndicho, ndio mtu ambaye aliyefunguliwa, moyo umefunguliwa. Na kama moyo haujafunguliwa, ndipo panakuwa ugumu wa kutendea kazi. Kwa hiyo tunaona hapa anasema hawa, anawaambia basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwepo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwepo. Maanake nini? Anawapongeza kwamba mioyo yenu imefunguliwa. Paulo akawaambia Waefeso, mioyo yenu, nawaomba sana, mioyo yenu itiwe nuru, yani ifunguliwe, itiwe nuru. Sasa moyo ukiwa umelokiwa, hata Mungu akisema nini huwezi kuamini. Utasikia lakini huwezi kuamini. Utakiri ndio, lakini huwezi kuamini kwenye moyo. Na hapo ndipo mahali tunasigana na Mungu. Hapo ndipo mahali sisi tuliokoka na sisi tulio watumishi wa Mungu tunapishana na Mungu, hata twashindwa kwenda na kufikia mahali ambapo Mungu alikusudia tuweze kufikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama twashindwa kutekeleza kile ambacho Mungu alikusudia tuweze kutekeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naomba nikomee hapo, tutakuja kuendelea hili somo. Maana nilikuwa naweka utangulizi nikiwasubiri walimu wafike, na namshukuru Mungu mwalimu ameweza kufika. Kwa hiyo kwa sehemu hii tu na ikutosha kuandaa moyo wako kupokea kile ambacho mwalimu anaenda kuleta. Tutakuja kumaliza tu, neema Mungu inatosha, sisi tupo na Bwana atatumalizia hii utangulizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninayo furaha kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema ya pekee ambayo imetuweka sasa darasani. Tuna mtumishi wa Mungu ametoka Dar es Salaam, ni mwanasheria na tulimuomba aweze kuja kutusaidia kwenye masuala ya kisheria. Tunaweza tukawa tunajifunza habari za rohoni alafu tukajikuta tunakwama kwenye maeneo ya kutimiza wajibu wetu kama hivyo ambavyo tunavyosema kisheria ama kwenda kikanuni tunapotakiwa kwenda, kwa sababu hivi vitu viwili vinaenda pamoja. Nakumbuka tukijifunza somo la uongozi tulisema swala la uongozi linahusu mambo ya utawala na linahusu mambo ya rohoni. Sasa kwenye masuala ya utawala ndio sheria inashika mkondo wake pale. Kwenye mambo ya rohoni sheria haijui hili. Kwa hiyo ndio tukaona kwamba ni vizuri tuitumie hii siku ya leo pia kabla wanafunzi hawajatawanyika kuweza kumpata mwalimu ambaye atakayeweza kutusaidia katika eneo hili. Na naamini pia kwa muda huu ambao tutakao kuwa nao utatosha. So nina